Mchezo wa watani zako Young Africans umetamatika na wamepoteza kwa goli 2-0 wakiwa ugenini. Umepokeaje matokeo kwanza, Roja?
Kwanza ni masikitiko kwa taifa. Kwa taifa masikitiko.
Masikitiko kwa taifa.
Unajua jambo la aibu sana. Game mbili plan zote mnapoteza. Na maana kwenye kundi lenu hamna pointi yoyote. Jambo sio zuri kwenye nchi yetu na kwa mpira wa football. Sasa hivi ligi yetu imekuwa bora katika Afrika, masita kwa bora. Kwa hiyo game mbili mnapoteza, na maana mnatia taifa aibu. Kwa mimi nasema ni mipango ambayo wao msimu huu hawajajipanga. Hawajawa serious kwenye mashindano ya kibingwa. Kabingwa ni mashindano ya ushindani na ni magumu. Watakuwa ujipange na uwe tayari kwa ushindani. Game mbili mnafungwa goli mbili mbili, ina maana tayari shapotea. Kwa mimi nasema yani ili yani waelewe hii ni kabingwa. Hii ni mashindano magumu, mashindano ambayo kila mtu ambaye anahitaji. Yanga kashatari kashapotea. Hana ujanja. Game mbili tayari zote ana pointi. Na mimi kauli yangu nayoongea, hawezi akapata pointi hata moja kwa hali hii.
Kwa hali hawezi kupata point hata moja.
Hawezi.
Young Africans wamefeli maeneo gani leo?
Hana uwezo huo. Kila sehemu amefeli. Kaanza mwenye engineer kuifisha timu baada ya kumfunza kocha ule wa nani, Gamondi. Ni kocha mzuri, mwenye plani, ni kocha ambaye ana mipango. Baada ya kumuondoa yule, akakaja huyu kocha Saidi, hana mipango, ni kocha ambaye hana plani, ni kocha ambaye unaona kama leo wewe unaenda kumtoa Aziz Ki, unaenda kumtoa, unamuuza Chama, unamuuza Dube. Unajua kabisa hawa wale sio wakabaji. Weka Aziz Ki kidogo ni mkabaji. Kwa ni game plan yake kocha alikuwa si sahihi. Kwa hiyo lazima waelewe huyu kocha aliondoka, iye ndio laana ambayo Yanga sasa inawapata. Laana ya kocha ya Mungu. Hana sababu
Laana ya kocha Gamondi na watafuna Young Africans.
hana sababu ya kuondoka ya msingi, hana sababu ya kuondoka. Mipango tu ya engineer, sio mipango yake, fitina zake ndio ambayo inakuja kujani kumgharimu sasa hivi.
Roja, wakati makundi yanapangwa bwana, tulishuhudia baadhi ya mashabiki wa Young Africans walifurahia sana hili kundi, lakini hali inavyokwenda unamwona Young Africans anatoboa hapa.
Hawezi kutoboa. Game mbili zote out. Mbili zote imepigwa, hawezi kutoboa. Si rahisi.
Na ile
Unajua walikuwa washabikia kwa miemko na akili yao, tafsiri zao, mashabiki wengi wa Yanga walijua timu ambayo kidogo Mazembe anaweza akamudu, wengine anaweza akamudu, kumbe hawajui watu wamejipanga. Klabu bingwa ni timu ambazo za ushindani. Kila mmoja anakuja kutaka pointi tatu, iwe nje iwe ndani. Kama ulikuwa hujajipanga usitegemee matokeo mazuri unaweza ukapata. Kwa hiyo baada ya kutoka ile fixture nikaona maoni mengi, wakasema Yanga ile kundi ya toboa na kwenda anapita. Haya, mpaka leo game mbili zote kapigwa. Kwa nini? Ina maana hawana ushindani, hawana timu bora, hawana timu wazee, hawana timu ambayo itaisha mwelekeo. Hii ndio waelewe, wasikalili na wasiwaze kusema eti Mazembe si nani wote tunawapiga. Sasa waelewe Mazembe kesho Mazembe yuko kwao Kongo, ana game kesho.
Amesafiri mpaka leo.
Kasafiri yuko away. Ina maana kesho akiwa kesho tu tutaisha hapo. First na Yanga tena hapo. Si rahisi.
Unamwona Ramo Piki akimaliza msimu huu?
Hawezi. Anaishia game ya nyumbani hapo na Mazembe.
Hivi kwa mfano mngekuwa Simba mmekutana na hawa MC Alger, vipi performance yao?
Nafunga. Simba hii, Simba moto, Simba iko vizuri. Wewe kuja kesho uone burudani. Kesho uone raha. Kesho uone taifa lina vizuri.
Mngewamudu?
Tunafunga. Simba sio mgeni kwenye kabingwa. Kabingwa watakuwa ujipange. Sawa? Yaani usiingie kwa kukalili, usiingie kwa mazoea. Uandae timu, kikosi kizuri cha ushindani. Hii sio ligi ya NBC. Hii ni kabingwa. Kila mmoja ambaye yuko pale yuko tayari kwa ushindani. Na kila mmoja yuko pale anataka pointi tatu. Na kila mmoja yuko pale ana timu nzuri. Mpaka mtu kafuzu kwenda kwenye klabu bingwa, na maana ni mzuri, si mbaya. Na maana kule kwao kaongoza, kawa bora mpaka kaingia pale. Kwa Yanga aliingia kwa kuplani kuanzia uongozi, mashabiki waliotea wakajua sisi tunatoboa. Lakini waelewe Simba kashiriki miaka minne kama mfululizo kwenye klabu bingwa. Si rahisi kuingia hatua ya robo finali kaka. Klabu bingwa ni ngumu kweli kweli. Ina maana Simba kafuzu kwenda hatua ya robo finali miaka nyuma ile.
Ngumu, si kawaida.
Si jambo jepesi. Ina maana uongozi, management, wachezaji waliamua kuamua lao hili Ni moja. Hivi safari twende mbele. Kwa Yanga watakuwa wajifunze, watengeneze plan katika misimu ambayo inakuja. Kwa msimu huu mimi naamini hata pointi moja hawezi kupata.
Wale waliokuwa wanamfananisha Musa Pimpin Kamara na Diarra, magoli ya Diarra aliyofungwa leo umeyaona vipi?
Ya kizembe ya mabovu kweli kweli. Kamara ndo kipa bora Tanzania na Afrika kwa sasa hivi. Yaani Diarra hamna kitu hata magoli gani. Mimi pia nimeangalia kule. Tena nilikuwa naangalia kule wapi? Kigamboni na wanajeshi nimekaa nao tunaangalia mpira. Yaani magoli yaliyofungwa mpaka wale wazee ambao mimi nimekaa nao pale wasikitika wasema imekuwaje huyu jamaa? Yaani wale kila mmoja anaongea lake. Kwa ina maana ni kipa ambaye alikuwa analindwa na mabeki. Na maana sasa beki za Yanga ziko loose. Ushaelewa? Tayari ishachoka kina Mwamnyeto, pia kina nani nani Bax nani ishachoka tayari. Maana sasa ubovu wa kipa wa Diarra sasa ndo unaonekana. Mwangalie Kamara. Game zake zote. Game ya juzi katokoa hapo. Umeona hapa taifa hapo.
Mpira bravo.
Umeona juzi katokoa yeye. Yaani ndio ile game yeye ndio mchezaji bora pale. Katokoa yeye. Na maana ni kipa mzuri, kipa ambaye ana plan, kipa ambaye anajua kukaa kwenye nafasi. Sasa angalia magoli leo alofunga Diarra. Ni magoli ambayo ya kizembe yake mwenyewe na beki zake. Na maana yani plani safari Yanga hawana plani na hawawezi wakafuzu kwenda hatua ya robo finali. Amini maneno yangu.
Hawezi?
Hawawezi wakafuzu kwenda hatua ya robo finali kwa timu ile, kwa ushindani na game jao na Mazembe. Mazembe hii yenye moto. Acha ile ambayo Yanga kaka, acha Mazembe ile ambayo Yanga aliotea.
Lakini Mazembe katoa sare bwana kwa.
Mazembe hii iko vizuri. Wewe angalia kesho utaona balaa lake. Na next week unakuja hapa kwa Mkapa. Sasa naambia Yanga hapa akifungua hapo tutasikia engineer pale anafukuzwa pale. Ni mambo ya aibu kwenye taifa. Ni mambo ambayo hayana heshima kwenye taifa.
Engineer tena, engineer.
Hamwezi mkaingia kwenye mashindano, hamna plani, hamna ushindani, game mbili mnafungwa, mnatia aibu ndani na nje. Ina maana hamjajipanga, hamjakuwa mko tayari kwenye ushindani. Sasa wale wamesajili kina Chama, kina Baleke kwa miemko. Wakajua kama vile Simba wanaikomoa ili wao wawe bora. Lakini Simba imechukua wachezaji wadogo wadogo. Unaona kina Teba, kina wadogo wadogo tu. Kina Kamara wadogo wadogo tu. Ina maana wenye uwezo, wenye ushindani, wenye plani kwenye pitch na watu ambao wanataka nini wajionyeshe. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu uongozi wa Yanga na mashabiki, hii ndio klabu bingwa. Wasimuone Simba alikuwa anafuzu kwenda hatua ya robo finali, si jambo la lele mama, si jambo la kusema hapa mnaingia tu kesi rahisi. Ni uongozi, wanachama na wachezaji walikuwa wanapanga plani na kufika hatua ya robo finali. Na mimi nakuhakikishia safari hii pointi moja si rahisi.
Nikushukuru sana.
Asante.